Ongea mambo ya dynasty na mambo ya maskini. Don't divide the country into two classes, the poor versus the rich. Hiyo itakusaidia nini? Hata ukiwa rais utaongoza vipi wakati umetia watu chuki? How? Unatia watu sumu kali, utaongoza vipi nchi hiyo? Inawezekana hivyo kweli? Watu unaangalia, wewe ukiwa na uwezo unaangalia ni mbinu gani utaweza kufanya kusaidia asokuwa na uwezo asonge mbele, sivyo? Ikiwa una uwezo, shika mkono ambaye hana uwezo na Mwenyezi Mungu atakubariki. Sasa mimi nauliza hapa watu wa Nyali constituency ama Kongowea ama Mombasa kwa jumla, munipatie ruhusa ama msinipe ruhusa? Kama mnanipa ruhusa semeni, mnataka nipiganie urais? Mnataka nipiganie urais? Tumekubaliana hapo. Nianze kutembea hii Kenya, nitembee mahali kote Kenya, niseme watu wa Mombasa wamenipa ruhusa nitafute kiti cha urais wa Ripaya. Wanatembea katika nchi hii bila wasiwasi, bila uoga na kufanya siasa, sivyo? Sio ati mtu aingie katika jimbo fulani na uoga kwa sababu mpinzani wako mkubwa anatoka maeneo hayo na ana uwezo wa kupanga vijana. Kila mtu ana uwezo wa kupanga vijana, lakini hiyo ndiyo nchi ambayo tunataka kuipeleka sisi. Mishi has the capacity to mobilize young people if she wants to. Badi has the same capacity. But is that the country we want? Hii ndio nchi tunayotaka sisi? Siasa za chuki kwamba hata ukishinda umeshinda kuwa watu wanakuchukia kiasi kikubwa. Tulipoteza wapi siasa ya kuuza sera na maono? Must be a symbol of unity, not a symbol of division. Na kila mtu ana wafuasi, kila mtu ana nini? Hata uwe mwanasiasa mdogo uko na wafuasi. Watu lazima waheshimiane. Watu lazima wafanye nini? Usipomheshimu mwenzako hata yeye hatoheshimiwa. So mimi nalaani kikubwa ama pakubwa siasa ya kumuona mtu wankuja kama hapa humpendi, kwamba unaamua wewe utamfurusha ama utampiga mawe ama utamtusi. Hiyo sio siasa, my friend. Siasa ni kusikiza analosema, ulikubali, ulikatae, lakini watu waheshimiane. Shukrani za dhati kwa wote ambaye Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana hapa leo. Niwaambie na waombea mema. Mungu awajalie mupate kila la heri na waepushe na kila la shari, na waepushe na jicho la hasidi na watu wa roho umiliki wa mashamba. Mimi nataka niwakumbushe tu ndugu zangu ambaye mtapokea vyeti hivi kwamba katika maisha ya binadamu kitu muhimu zaidi ni stara yako na familia yako. Unaweza kosa kila kitu, unaweza kosa kila kitu. Wewe wacha unoko, sikia maneno yangu, usiniletee urembo nini. Unaweza kosa kila kitu, lakini kama uko na bati juu ya kichwa chako ni kitu muhimu sana. Hata ukose lolote, lakini kama una nyumba ya kujifunika mvua, ya kujifunika jua na kulea watoto wako ni kitu muhimu sana. Ombi langu mimi nawaomba wale ambaye watapewa vyeti. Mimi najua wakati huu ni mgumu sana, Kirasilimali, naelewa hayo. Najua kwamba watu wamesota, hasusan mwaka huu wa 2020 watu wamesota sana. Hayo mimi najua, lakini naomba mkipata vyeti vya mashamba msikimbilie kuuza haya mashamba tafadhalini, msikimbilie kuuza majumba yenu.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.